Me.
Nitazungumzia yale Mungu alikuwa ananizungumzia.
There is a prophecy I've received while I've been praising and worshiping.
Kuna ujumbe nilipokea tulipokuwa tukisifu na kuabudu,
And this is a very message which is so sensitive.
na ni ujumbe iko makini.
But there is also another message which I've received recently.
Kuna ingine ujumbe yenye nilipokea siku zimepita,
It's about the terrible times I want to share about.
inaelekea mambo magumu ambayo nitaenda kuzungumzia.
So this is the prophetic teaching. I want you to pay attention.
Ni mafundisho yatakayohubiri Isaya, inaomba kuwe makini sana tu, inazungumzia mambo yatakayokuja.
It's the prophetic teaching
Ni mafundisho ya mambo yatakayokuja,
which talks about the current time
inazungumza kwa ajili ya muda kama na huu
and the imminent time or the time about to come.
na wakati ambayo iko mbele yetu.
So I'm requesting your ears to be attentive
Naomba masikio yako uwe makini,
so that God can speak and expects you to obey.
ili Mungu azungumze nawe, nawe uwe makini katika utiifu.
When God speaks, that be warned, be careful, he means it.
Wakati Mungu anazungumza ukuwe makini, maana ameimaanisha yale anayosema kwa ajili yako.
Sometimes somebody may tell you, be careful.
Wakati
Somebody or in some situation.
mwingine unaweza kuambia ukuwe makini sababu ya jambo fulani
And you take it for granted.
na unaikamata kawaida.
But when God tells you, be careful, he means it.
Wakati Mungu anakuambia kuwa makini, anayamaanisha.
The message I've received, so that you will not forget about it today,
Kusudi tusahau ujumbe nilipokea
is a message about divorce.
ni ujumbe ya divorce.
God has told me that in the spiritual realm,
Mungu ananiambia kama katika ulimwengu wa kiroho
the couples, be very careful about your marriage issues.
makuple mukwe makini juu ya ndoa zenu.
The devil's target is to destroy families so that people may be meandering and they end up falling away even from the grace.
Makusudi ya shetani ni kwamba amesimama kubomoa ndoa. Wakati ndoa zimebomoka, watu watakuwa katika mahangaiko na kuwa mbali na neema ya Mungu.
Then God has told me to speak to the couples who are in the church.
Mungu aliniambia nizungumzie makuple zenye ziko kanisani.
Not only this church, even any other church which believes in what God speaks.
Haiko humu tu, ni katika kanisa zote ambazo Mungu wanaamini kenye Mungu anaweza kusema.
God has told me that since the beginning of marriage, he started with Adam and Eve.
Toka ndoa ilianza na Adamu na Eva,
God has told me that the devil has never desired to see a family together, having one voice, one mindset common, in the same anything in common.
shetani hayakusudia kuona kwamba familia wala ndoa iweze kuwa kwa umoja, wakichangia mawazo na nia moja.
This is why God commanded that what he has joined together, let no man separate. It is the only devil who is trying his best to separate the couples. That has never been God's plan.
Sababu ya hiyo ndiyo maana
God said that
Mungu amesema chochote ambacho Mungu amepatanisha asiwe mwanadamu kutenganisha.
So the devil is using the government to support divorce.
Hata inafika wakati shetani anatumikisha nani utawala kusudi iweke divorce.
And selfish ambitions of different individuals are also influencing divorces.
Na asilia za kujipenda za kipekee za watu fulani zinaelekeza pia divorce kuwa nafasi.
Here is the vision God has just shown me as I'm speaking right now.
Hii ndiyo maono ambayo Mungu alionyesha wakati niko nasema saa hizi.
God is showing me certain couples sitting together discussing about certain businesses.
Mungu alionyesha nani couple moja imekaa chini iko inazungumzia juu ya biashara.
And the lady has been saying, if I don't work, I will separate myself from you because I will not endure always begging from you. So I'm going to decide I will not stay in the house when I'm already, I have to also make my own money in my own account. That's the kind of couple God shows. That's what it is, the devil whispering to that kind of lady. But the devil has also decided to whisper to many who are here.
Ambacho Mungu alionyesha, kulikuwa couple moja inasimama iko inazungumzia juu ya biashara, na kisha mwanamke akasema, hata hivi sasa mimi nasema kwamba itanipasa mimi nisimame kutumikia pesa zangu ili kwamba nisikuwe naishi maisha ya kulombalomba. Na kisha pale kakuwa kitu inaitwa mabishano, na katika yale kama ilikuwa kwa mfano ya ile couple moja, ndio maana Na katika couple zingine ziko hapa hivi, Mungu ananiruhusu niyaseme juu, yatakuwa makini na inaweza kuambukiza wote.
Because that's the lust of money, the lust. The moment
Hiyo ndiyo inaitwa tamaa ya pesa.
1 Timothy 6 verse 10.
Timotheo wa kwanza 6:10 yake.
The Bible says, the love of money is the root of all kinds of evil.
Biblia inasema upendo wa pesa ndiyo shina na chanzo ya mabaya yote inayoonekana.
The Bible doesn't say that we should love money. Instead, it says we should use money
Biblia haiseme kwamba tutapenda pesa, lakini inasema tutumie pesa.
to spend it. God doesn't want us to love money,
Mungu hataki tupende pesa, lakini anataka tutumie pesa.
but He wants us to use money. So God wants money is there to support
Pesa zinapokuwa hapo ni kwa ajili ya kuhudumia.
the seeds which are already inside us.
Wakati pesa zinakuwa na sababu ya kusipotee wala kuongezea shauku ya uharibifu ya mbegu zenye ziko ndani yetu.
There are two things which you can wonder about, and they have things in common. Money and prayers. They share much in common, by the way.
Kuna mambo ambayo yanachangia hatua moja ya kutenda kazi, pesa na maombi.
They share these two things in common.
Wamechangia kitu kimoja pamoja,
They are always there to support what is inside you.
yako pale kwa kuhimiza tayari yale yaliko ndani mwako.
If you have the lust
Kama uko na tamaa
of sexual immorality,
ya usharati,
not lust of money, just sexual immorality.
kama unaweza kuwa na tamaa ya uasherati,
The moment God blesses you with the money, you will fornicate, or you will also commit adultery. If you are a couple, if you are single, you will do fornication. Actually, you will fornicate to the best of the ability, because money is there to support the inside seeds, which is going to flourish.
wakati utakapokuwa umepata pesa na kama mbegu ile iko ndani yako, itakuwa imekupatia mlango wala kusukuma wala opportunity ya kuchemusha ile mbegu, ninatimiza kile kitu kilikuwa ndani yako kiliko mbegu kiakionekana.
It's like water, you are watering the seed which is in the soil, and the more you water it, the more it will go out of the soil. It has to display its nature from the soil. That's how the money is. It's there to water your desire so that can be displayed on the screen.
Ni kama vile kunaweza kuwa mbegu katika udongo, na wakati unaroza ile mbegu inachipuka na inaanza kukomala, na sababu ya hiyo pesa zinakuwa na kazi sawa vile maji. Wakati mbegu fulani inakuwa ndani yako, kisha unapata pesa, ile pesa inaenda kuchichimua na kuchipuza ile mbegu iko na inakuweka katika tendo la chukizo.
Jesus has ever defined faithfulness in terms of managing money.
Yesu aliweza kupambanua uaminifu kwa mfano ya namna ya kuweza kutumia pesa.
He said that he who is trustworthy, faithful with the little, will be also entrusted with more.
Alisema kwamba yeyote yule ambaye anaweza kuwa mwaminifu kwa machache, kadhalika atakuwa mwaminifu katika mengi.
It means faithfulness, it is the seed.
Inamaanisha uaminifu ni mbegu,
It is the fruit of the Holy Spirit, by the way.
iko tunda ya Roho Mtakatifu.
But you can misuse this. The moment you lack faithfulness, the money you'll be entrusted with, you will misuse it. You will not use it effectively as you are required. You will misuse it.
Wakati umekosa uaminifu na kisha baadaye unapofikia lengo la kupata pesa, itakuletea shauku wala sababu ya kuingia katika tendo la chukizo lenye lilikuwa liko ndani ya moyo.
That's why we have to be very careful. We are supposed to use money.
Ndio maana tunapaswa kutumia pesa.
Money is a good servant, but a bad master.
Pesa ni mtumishi mzuri, lakini mwongozi mbaya.
So the moment you submit yourself to the money,
Wakati unajiweka kwa matumizi ya pesa,
or you fall in love with the money,
wala umeanguka kwa mapenzi ya pesa,
the Bible calls it the root of all kinds of evil. The evil which you haven't created will create new sins which have never been there even.
Biblia inaita ni chanzo wala mbegu ya mabaya yote, na mabaya ambayo ilikuwa hauyaona kwa macho yako itajipatia nafasi juu mbegu zinakuwa zimefika.
Be very careful.
Ukuwe mwangalifu sana.
Another thing is prayers as well.
Maombi kadhalika.
The moment you feel love within you,
Wakati unasikia upendo,
you feel love for the people.
unasikia upendo kwa wanadamu,
You may see the challenges they are going through.
unaweza kuona majaribu wako wanapitia.
If you have money,
Kama uko na pesa,
you feel like giving a solution to such problems of the people because you have that love. So the money will support that love to be displayed.
wakati unapokuwa na hiyo upendo ndani yako, na kisha baadaye unapotazama mtu anakuwa na shida fulani, pesa unapozipata zinakuleta sababu ya hiyo tunda yenye iko ndani ya upendo, inakuleta kutimiza ile kitu ambayo uliona.
So you will start displaying love in action
Utaanza kupambanua upendo wala kusambaza upendo katika matendo,
because it is supported by money.
maana itakuwa imesaidiwa na pesa.
Therefore, money is not the root of all kinds of evil.
Ndio maana pesa haiko shina la mabaya yote,
But the love of money, the love of it is the root of all kinds of evil.
lakini upendo wa pesa ndio virisi, ndio shina la maovu yote.
Differentiate two things. Many people are killing to get money.
Wengi wako wanaua kwa kupata pesa,
Many people are disappointing their fellow friends, close friends, because of money.
watu wengine wako wanasalitiana sababu ya pesa.
But the moment you value your relationship with someone,
Lakini wakati unathamini uhusiano yako na mtu fulani,
you will value him more than money. You will be able to lose the money and stay with the friendship.
utamthamini zaidi ya pesa na utakubali kupoteza pesa ili kwamba uchunge uhusiano pamoja naye.
So the moment you don't value your relationship with either a person or with God, you always suffer loss of anything. You will always suffer loss of any relationship on account of money. The moment you don't value the relationship between you and yourself and between you and God, you always suffer loss of any relationship, no matter how valuable it can be, on account of money. Be very careful.
Wakati yoyote unaweza kuwa hauthamini upendo yako, ushirika yako na mtu, wala ushirika yako na Mungu, utakuwa na urahisi ya kupenda pesa, kusaliti uhusiano sababu ya pesa.
You will betray your relationship between yourself and your friends who have been there even a blessing to you.
Utakuwa na utayari wa kusaliti uhusiano yako na rafiki yako ambaye pia Mungu atakuwa amemweka pale kwa msaada kwako. Sababu ya pesa utaweza kusaliti na unajenga kwa pesa na unaacha uhusiano na Mungu aliweka pamoja na ndugu yako.
Also, what I'm talking about, like Patrice has an experience
Yenye niko nazungumzia Patrice kwa experience.
that he can trust or he has ever trusted somebody and he was once disappointed because the person destroyed the relationship on account of money, and yet he decided to stay with him in a good relationship. That's a hint of that kind of example. I know it. I've ever experienced the same thing as well.
Yeah, alipatana siku moja na tua akaona mtu ambaye anathamini pesa sana kuliko uhusiano ambayo alikuwa anamwekea kwa moyo na wanaishi pamoja naye. Kisha baadaye ile kitu, wakati yule mtu alifanya hivyo, ikaleta kuvunja moyo. Hata mimi kibinafsi nimepitia ile siku moja katika maisha.
So that's how God is also feeling so much pain because he loved us. He gave his only begotten Son, Jesus Christ, to create a new relationship with him. And we are also betraying God. We are looking after money. We have desired to lose our souls on account of getting riches of all kinds.
Ndio vile Mungu naye anasikia kuugua na uchungu mkubwa wakati alipotupenda kwa kiasi, akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya wokovu yetu
Na uhusiano wetu naye.
na uhusiano. Kisha baadaye sisi tunaposimama kuthamini pesa zaidi ya upendo ambaye aliyotupatia na uhusiano, Mungu anakuwa anajuta zaidi.
Here is the secret which is destroying many people's relationship between God and they themselves.
Ndio jambo kubwa hili, wala si inayosababisha uhusiano ya wengi pamoja na Mungu inapomoka na kuvunjika.
The moment you do everything for yourself,
Wakati wote utafanya jambo lolote kwa ajili yako mwenyewe,
you will always suffer loss of many relationships together with God's relationships.
utatembelea kihombo ya kupoteza uhusiano yako mwenyewe na mtu ama na watu, na yako mwenyewe na watu.
I repeat this message.
Narudilia ujumbe hii.
The moment or the time
Wakati yoyote huo
you don't value your relationship with God and with people,
usipothamini uhusiano yako na Mungu na wanadamu,
you will destroy yourself, you even suffer loss of your soul on account of the riches you desire to achieve.
utazipomola peke yako kwa sababu ya lengo ya tamaa ya utajiri ya mapesa yenye ulikuwa unalenga, na umepoteza uhusiano na Mungu.
Jesus forewarned us in Mark 8, verse 36.
Yesu katika Marko 7,
Chapter 8,
katika Marko 8 yake
verse 36 and 37.
36 mpaka 36 na 37,
The Bible says, what shall it profit a man
Biblia inasema atafaidika nini mwanadamu
if he shall gain the whole world,
akipata dunia mzima,
worldly fame or popularity,
aganye sifa na heshima zote,
worldly
utajiri yote,
properties or riches,
vitu vya utajiri vyote na vya dunia
and worldly glory?
na utukufu yote ya dunia?
What shall it profit you if you suffer loss of your soul and gain all of those things?
Itakubariki nini kama ukipata yale yote na umesaliti, umeomba uzima wa nafsi yako?
Jesus said that your soul is more precious than the riches you are looking after.
Yesu amesema nafsi yako iko na gharama na valere kuliko utajiri yote unaweza kukimbilia na kupigania.
Your soul, Jesus Christ paid in his own blood to redeem you. Therefore, the moment you give yourself to the devil, you are misusing or you are also destroying the very nature of God in yourself.
Yesu alitoa damu yake kwa ajili ya kukomboa nafsi yako, kuitoa katika chukizo na upotevu. Sababu wakati unaposhindwa kusimama katika kujua thamani ya nafsi yako, imekuwa shida kwako.
God is always after our souls.
Mungu anakuwa makini akilenga juu ya nafsi zetu.
Even the devil is also after our souls.
Hata shetani na mapepo zote wanakuwa makini kutafuta nafsi zetu.
They know the value, but we don't know our value.
Wanajua thamani ya nafsi zetu, lakini sisi hatujue thamani ya nafsi zetu.
That's why we take ourselves for granted. We even surrender ourselves to the devil's will.
Ndio maana tunashikamata kawaida na tunashiweka kuwa mateka ya mapenzi ya shetani.
Therefore, be very careful. Don't suffer loss of your soul on account of money.
Ndio maana ukuwe mwangalifu, usipoteze na kusaliti nafsi yako sababu ya pesa.
Second Timothy, the main prophetic message,
Timotheo wa pili ujumbe 3 yake 1 mpaka 5.
chapter 3, verse 1 to 5. I want us to read it through Kiswahili, then I will release the message because I don't want to delay.
Tasoma katika Swahili na tunafanya ujumbe hii.
Yes, you can read from Kiswahili. Second Timothy chapter 3, verse 1 to 5.
Timotheo wa pili 3 yake 1 hadi 5, Biblia inasema hivi. Haleluya. 3:1 inasema hivi.
Deuxième Timothée 3, 1 jusqu'à 5. Deuxième Timothée chapitre 3.
Okay. Biblia inasema hivi.
Second Timothy chapter 3, verse 1 to 3.
Lakini ufahamu neno hili
Now understand this message,
ya kuwa siku za mwisho
that in the early times,
zitakuwa nyakati za hatari.
remember Bethel early time gospel ministry. So sometimes God may even release the message related to the end time because I'm the end time.
Hata wakati mwingine Mungu anaachilia ujumbe sababu tuko katika wakati huo wenyewe.
Now when you suffer loss of your salvation, you end up in hell. It will be unfortunate after you have been listening to such kind of message of the end time.
Ukipoteza nafsi yako itakuwa huzuni sana, maana nyuma kusikia ujumbe wa siku za mwisho na katika kanisa neema ya ujumbe wa siku za mwisho, kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
God recently told me that we are in the terrible times of the end time. What Apostle Paul prophesied through 2 Timothy 3, it is now what we are going through nowadays. That's how God told me in his voice.
Mungu ananiambia kama ni wakati ambazo tuko tunatembelea ambayo Mtume Paulo aliyoisema na sasa yako yanafika.
So understand and check yourself. Are you experiencing this kind of sins of the end time so that you can repent and don't be the end time falling person?
Utajichunguza uangalie kama Pamoja na hatua hizi huko naishi mambo haya, na sababu ya hiyo ukijitambua itakulomba kutengeneza na kujipanga, na Mungu atakusaidia.
The first preacher said, don't judge others, first judge yourself. So God is telling us, after evaluating the message, check yourself what kind of sins of the end time which we are already experiencing, you have, which have succumbed your life and are going through such kind of lifestyle. Start repenting without judging anyone.
Mjumbe wa kwanza alisema jipate muda ya kujichunguza peke yako kibinafsi kuliko kuipoteza muda ukaweza kuchunguza na kuwa makini sababu ya hatua za wengine. Sasa nyuma ya hapa katika ujumbe hii utaenda kuangalia hatua gani zenye umesimama ndani ili uwe na sababu ya kujua msimamo yako mbele ya Bwana.
This is what God also told me related to this message.
Ndio Bwana aliyosema nami inayoelekea ujumbe hii.
That people are no longer, actually the devil is no longer interested in searching souls to devour. He is now announcing, he has put agents to blow trumpets that anyone who wants to join Illuminati, who wants to join satanic cults to get money, to get riches, just call upon these numbers. This is a proof. God told me that the devil is no longer interested in searching for the souls. Now the souls are the one interested in searching for the devil.
Haleluya. Mungu ananiambia kwamba shetani hashughulike tena kwa kutafuta watu kwa nguvu, maana
He has put the agents to blow trumpets.
ameweka watumishi wake kwa kupiga parapanda, na sababu ya hiyo kunakuwa nafsi za wanadamu zenye zo peke zinakuwa na kiu ya kukutanana na shetani
They know where they're heading.
na zinajua mahali ziko zinaelekea
On TikTok, on Facebook, on YouTube, you can encounter any Illuminati number if you want riches, even at Muyenga. They have ever even SMS me, but they no longer SMS. Now they announce if you want. Go.
katika mitandao yote na katika fasi hata kwa barabara imewekwa tayari njia za urahisi za kukutanana na shetani bila kusumbuka, na namba za simu za kama unataka kwa TikTok, kwa Facebook, kwa nini iko urahisi, hailombe tena kusumbuka akili.
Join satanic cults.
Ndio maana mtu mwenye na nafsi yake katika umakini atajua hatua za kujikamata juu, hata hivyo shamtafuta siku moja, lakini haumjali tena.
Can you imagine that recent years, the devil could use an agent to come and entice you with money until he will take you underground. But now, the devil says, stop searching for them. Just announce, blow the trumpets. They will come for themselves.
Zamani shetani alikuwa ataweza kutuma mtu akia kuvutie kwamba utapata pesa na kuteremsha, lakini kwa leo haiko tena hivyo. Amepatia tu kazi wajumbe wake, anaambia mutangaze tu fasi yote, wenyewe watajileta kujiandikisha.
It means the devil no longer, he has studied our heart's desires in these terrible times. He said now the time has changed. What Apostle Paul prophesied has come true. Now I, the devil, I will no longer search for people to devour. I will devour those who have come for themselves to me.
Shetani ametambua kwamba hatua zimewekwa imara,
This prophecy is being fulfilled. He has desired, has understood the time we are already in.
na wakati tuko ndani tayari imepatilishwa na watu wenyewe wamekuwa na kiu ya kutafuta pesa, vitu vya shetani. Sababu ya hiyo ndiyo maana unabii inaenda nafika katika utimilifu wake.
So it was like prophetic in the later days, in the end time. Now we are already in the end time.
Ilikuwa kama ujumbe kwa wakati hiyo, lakini leo imekuwa utimilifu wake.
And now God has told me that many families, the devil's target is to destroy them so that people can desire money like never before. The love of money is growing in advance so that people can see easy ways to encounter the devil in many ways.
Sababu ya hiyo Mungu ananiambia kama shetani anatumia mbinu za kubomoa familia nyingi sana, ili kwamba tamaa ya pesa iweze kupata nafasi, na katika yale watu waweze kupoteza neema ya uzima nafsi zao.
Another thing the devil is using, he wants people's pleasures to be so much exposed only in sin, not in any other thing.
Wamatyamuko tolinayo ekikoma alina ice.
Shetani anataka ingine kitu anatumia ili kwamba furaha na furaha yote ya nasa ya mwili ya mwanadamu aiweke wazi hadharani, ili kwamba mwanadamu awe na tamaa ya dhambi.
Eh? Eh? Wano ku muti.
God has showed me that in the youth, be very careful.
Mungu alionyesha muvijana, Mungu angalisha.
I've seen like evil thoughts coming to different youth.
Niliona uvamizi wa akili
Specifically, God has been speaking to the youth who are already sitting here.
kwa ajili ya vijana. Niliona msukumo ya mawazo ya mubaya.
Of going to start smoking even shisha, alcohol, taking alcohol, and they start even having their own groups as church members. They take something, they keep secret for one another.
Watakuwa wamepotoshwa, wamevutiwa na watajitengenezea umakundi wa kwanza kuvuta shisha na nini, na wako mkanisa watajichungia chungia ule masiri, kisha unapanuka polepole na kesho kibuyu inapasuka.
Imagine start collecting money to go and smoke weeds together with the shisha and take alcohol as a Christian, so that you will continue to disguise yourself and be appearing only on Sunday, but somehow, somewhere, already in the other realm.
Kumbuka wakati mtu anaweza ingiliwa na anavamiwa na ingia katika kundi na kuvutiwa na ile hatua ya kwanza kusanyika na watu wanaovuta, na zaidi ya ile kuvuta anatoka katika kundi ya shisha na vingine, anaiona kama usilimu, na kisha anabakia mkanisa na anabakia anajichunga na anajifunika.
And they are influenced by those who are already doing such things, and there are some Christians who are taking that things. So even our church members, they have started experiencing some relationship with the other people who are Christians doing such nonsense, taking alcohol, drumming while they have taken alcohol. They also want even the church members to be defined that way. They count it as a common thing. Even if they rebuke you, you take it for granted because the other Christians are doing it. Let me do it like other Christians. You will not live for Christ until you stop living like other Christians.
Na inatokana kwa njia gani? Kuna watu ambao tayari wanakuwa mwa zile tabia za sirisiri, kisha wakati wanakuwa ndani na wako kanisani, kisha huyu anavutia huyu, na huyu mwingine mwenye alikuwa haifanyake naye anaanza kuvitembea polepole, aseme juu ya nini nisifanye, mbona na fulani anafanyaka, mbona na fulani anafanyaka. Kisha ile tabia inazala mzigo, na ule mtu kesho anakuwa anaharibika. Ukimkemea anasema ah, ndio ni hivi,
Even other Christians are doing.
mbona wengine wa Kristo wanafanya vile?
There are some pastors who are taking alcohol. They can say even other pastors are doing it.
Kuna wachungaji wengine wanakunywa pombe, wanasema mbona wengine wachungaji wanakunywa pombe, sasa nini?
We are supposed to imitate the Christ lifestyle, not pastors' lifestyle.
Hatuitwe kutembelea kwa mfano ya pasta, lakini tutembelee kwa mfano ya Kristo. Sema amina.
1 Corinthians 11 verse 1.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza.
Imitate me, just as I also imitate Christ's lifestyle.
Muniige mimi sawa vile mimi ninaiga Yesu Kristo. Msige mtu mwenye aiga Yesu Kristo.
Is that understood?
Inasikilika?
God has told me that has started in our youth. So stop from there before entering into the worst condition than the former one.
Mwenyiko mule na ayachie pale kabla uharibifu hayakutanana nao.
God has told me that in our youth, they have started expressing such kind of thoughts. They are about to decide. It's like in the heart is still working a war.
Katika vijana wetu kuko wale ambao washapata ile akili ishaanza kufikia katika mawazo, na sasa uangalifu kwa makini juu, uachie pale juu Mungu ayakubariki.
And the others have tested. That's how God has told me.
Na wengine walishaonja, Mungu aliniambia eko mawazo.
So be very careful.
Ukuwe makini sana.
Don't fall into the pit when you are already being warned.
Usianguke mshimu na ulishapata attention.
That's why I've told you that when God tells you be careful, He means it.
Ndio maana wakati Mungu anakuambia fanya angalisho, anaimanisha.
Later, what I felt is I felt sorry while I was still in the praise and worship.
Baadaye nikasikia huzuni tulipo katika sifa na maabudu.
So, because the message will continue to rebuke them
Ujumbe itaendelea na kemea
when they have already experienced, they have started going into and they go deep into the things.
kabla kama atakuwa ameenda ndani na waingia akazama ndani, Mungu ataendelea na sema.
I saw the people like saying, we are now bothered by the messages and yet we are comfortable in our own things. Let us depart from the church. I started seeing ladies, gentlemen departing from the church because they are bothered by the teachings of the rebuke, or open rebuke.
They start, the moment you see some youth moving anyhow, you rebuke them, you start moving, you get to know that they have entered. So they need the prayers to be restored. Otherwise, don't wait for that to take place, because I'm speaking from the future I'm seeing. God has told me and I'm speaking in advance.
Nikaona wengine wanawake na wengine vijana wamesikia kwazo sababu ya ujumbe yenye inahubiriwa kanisani, na katika yale wengine wakaanza kusikia kama vile wamevunjika moyo ya kuingia kanisani na wameanza kujikata polepole polepole.
It's like they look at you as if you are judging them, and yet there is what you call an open rebuke. It's not that.
Wametazama sawa vile uko na wahukumu, na yapo ni kukemea kwa ajili ya wokovu ya nafsi zao. Ndio maana wakati kijana yeyote anaanza kuenenda manyoka manyoka na hapendi kusikia, amejua kweli, lakini amejichanganya na kupokea kweli na amekubali kujipoteza.
And I saw even some ladies also receiving some pregnancy, unnecessary pregnancies, because they saw that the faith, there is a way they take it for granted sometimes. Therefore, ladies, be very careful. If you get pregnant, don't just run away from the church.
Wengine
If you lose control and you fall in any way, don't just run away from the Lord. Come back.
wahusika mfanye angalisho sana juu wengine sababu ya kujipeleka kwa njia yote ile, wengine walionekana wanaingilia katika kuvamiwa na mimba isiyokuwa ya halali na baadaye kusikia kukimbia kanisa. Fanya angalisho kabla ya kuingia.
God has showed me many ladies getting pregnant. They said, what is this? After I felt so much sorrow in the future I'll be standing here. Said, what? It means the church is almost going to move out. The all of it almost.
Nikaona nikasikia huzuni sana. Mungu ananiambia wafanye angalisho sana, wakuwe makini, maana ikaonekana wengine sababu ya kutokusikia wamejikamata kwa mateka ya mwili, wameingia katika shida ya kujipoteza.
We need to pray for the grace to help us stand.
Unahitajia kuomba neema ikupatie kusimama.
The moment you are about to fall, you can experience weakness. I say, hey, I'm about to fall. Please, oh God, help, help. Don't just run away. The moment you feel weakness, you can easily fall. Watch and pray. Don't just take it for granted. Watch and pray so that you not fall.
Wakati unavamiwa, kuwa makini kutambua hatua ya kukamata. Hatua ya kukamata ni kuomba Mungu neema usianguke katika usharati, usiingie katika shida baadaye ukimbie.
Matthew 26. Yes, Matthew 26, verse 41.
Mathayo 26:41.
Jesus said, watch and pray so that you will not fall into temptation.
Yesu akasema, aseme muwe makini na kuomba ili kwamba msianguke katika jaribu.
And the Bible furthermore says that the spirit is willing to stand, but the body is weak to stand.
Na Biblia inasema pale tena mahali pengine, aseme roho ni razi lakini mwili ni dhaifu.
It means the spirit is working the work against the flesh, and the flesh working the work against the spirit, so that your soul will not decide according to the spirit desires.
Inamaanisha kwamba roho iko na pishana na nafsi, na nafsi iko na pishana na mwili, na kusudi nafsi
Inabishana mwili. So that the soul will not be dependent to the spirit leadership.
isiweze kutegemea maongozi ya roho.
The war between the flesh and the spirit,
Vita kati ya mwili na roho
it is the soul to decide which one should I submit it to.
ni nafsi ndio itaweka uamuzi, nitatii nini na nitaacha nini.
That's why it is not your spirit who decides, neither is your body, it's your soul.
Haiko roho ndiyo inaamua, wala mwili yako ndio inaamua, ni nafsi yako ndio inaamua.
So your spirit, your soul can be spiritual or carnal.
Nafsi yako inaweza kuwa kimwili wala inaweza kuwa kiroho.
So when you are a spiritual person, it means your flesh is subject no longer, is now subjected to the spirit leadership, no longer the boss or the boss of your soul.
Wakati unakuwa mtu wa kiroho, inamaanisha mwili yako ilishanyenyekea kwa kutembea kwa maongozi ya roho.
Temptation.
We all encounter them.
Majaribu yote yataweza kujitokeza kwako.
And Jesus cannot say that pray so that temptations will be away from you.
Yesu hakusema muombe ili kwamba jaribu ziwe mbali nanyi.
Temptations must come across your way so they can test your genuineness, your faithfulness, your love towards God.
Jaribu zitakuwa na zitakutafuta, lakini shabaha ya jaribu haiko kukuangamiza, itakuwa imeleta kipimo ya kuangalia, ya kuweka uaminifu yako pamoja na Mungu.
So there are some people who say maybe the day is not normal. That's why you can speak like that. No, I am normal. I can express the same sexual feelings like you do.
Kuna watu ambao walisema sema Jijeza wala hakuwa mzima. Asema ndio maana nasemaka vile. Mimi niko mzima sana wewe. Na asilia yote ya tamani na kusikia kama wewe. Lakini ni hatua za kujua nitafanya nini.
You have to do what we call practice makes perfect. The more you practice what we call self-control, it is the fruit which has to grow until your flesh will be subject. You mortify the deeds of the flesh by the spirit you have submitted yourself to.
Inakupasa kitu kimoja tu wakati uko na komala katika kujizuiza, tunda ya mwisho ya 9 itasaidia kwamba wakati uharibifu unakuja wala vita vya tamaa, wewe uko napanda juu na mwili itakuwa chini ya mamlaka ya Roho.
Only that the moment you have become an expert or you have grown a certain area in your spiritual fruitfulness, you may reach a certain level you don't struggle like you used to struggle before. I understand what it means. When an aeroplane is trying to get the air, it will struggle and it will fight against the force of gravity until it reaches a certain level of high level. The force of gravity will lose the power to pull it down, and the moment it has reached a certain level in a high level, like Boeing, it will maintain the balance as if there is no force of gravity against it.
Sasa ya na picha mzuri.
That's how we are different in the spiritual realm. The people are already moving who haven't yet balanced. So continue moving, never quench that thirst and hunger.
Wakati ungali napiga hatua za kupanda kiroho, hatua zako mwanzo mwanzo zitakuwa na vita na majaribu na vitisho na mazuizo, lakini vile uko unapanda, uko naenda na shinda ile ingine udhaifu ya mwili. Inafika wakati yenyewe unakuwa na uhuru ya kujikontrole bila mashaka.
Ushakenda inzia
Inakuwa mfano ya kama vile ndege inaweza kutaka kuruka, saa
sie sasa
What
ingali chini iko napiganisha, saa inaanza kupanda, inaweka nguvu mingi kusudi itoke kwa udongo.
ababebeanake ababebeanake
Saa inafika yulu, inakuwa katika uhuru na inatembea.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
You understand when aeroplane is taking the flight,
Wakati ndege iko naruka mbio,
it will have to first stand against the force of gravity, which wants it to stay on the ground.
katika motere yake itaweka nguvu mingi sana ya kuweza kushinda nguvu ya udongo ya kuivutia chini, kisha itaanza kupanda polepole na vile iko napanda.
That's how you struggle
Ndio vile sisi tunapigana kuyazaa matunda ya Roho Mtakatifu.
to grow the fruit of the Holy Spirit. Sometimes the flesh may become so much for you, you can't bear.
Kuna wakati mwili inaweza kukulemea, ninataka kuongoza.
This is what happened to Apostle Paul in chapter 7 of Romans.
Ilimfikia katika Mtume Paulo katika 7 ya Waroma.
He was new in new spiritual life.
Alikuwa mgeni katika ulimwengu wa kiroho.
He had the burning desire to do the will of God within his heart.
Alikuwa na shauku kubwa ya kufanya mapenzi ya Mungu mroho yake.
But he also found his flesh is also having burning desire to take him back in the former lifestyle of sin.
Alipokuwa amevuviwa na shauku ya kufanya mapenzi ya Mungu, lakini kulikuwa pia moto na nguvu ya mwili ilikuwa inamrudisha nyuma.
During the time the flesh of Apostle Paul was too much for him to control, he said, "Who almighty man I am, who rescued me from this body of sin?" In other words, he was hungry and thirsty for the righteousness until he was satisfied to become a role model. He never gave up.
Katika mwanzo alilia na kusema, maana alikuwa na nia ya kufanya mapenzi ya Mungu. Akasema, nani ataniokoa na mwili ya dhambi? Na susi yake ilikuwa kwamba akuwe mfano wa Yesu Kristo.
His soul was struggling to become spiritual so that the carnality will be quenched.
Nafsi yake ilikuwa inapiganisha ilengee wala itembee kwa mausia ya roho kusudi aache uwezo wa mwili.
So the time came, he even addressed the same message to the Romans.
Muda ikafika,
I want to do good and I find myself doing evil which I do not want. Sometimes it happens. Do you also experience that?
Akaambia Warumi, natamani kufanya mema lakini mabaya yananitangulia.
So do you also experience such kind of things?
Na wewe nakufikia wakati fulani unapenda kufanya mazuri.
God is saying to you that never give up, continue.
Usiogope, usiogope, endelea katika safari.
Petit à petit, l'oiseau fait son nid.
Kwa hatua kwa hatua ndege inajijengea nyumba.
Yes, because you cannot stop your mind from thinking evil.
Hauwezi kuzuiza akili yako kuwaza inapenda iwaze.
The devil has enough access to your thoughts, to your mind.
Shetani iko na mlango mkubwa sana ya kuingilia nafsi yako na akili yako.
He can bring thoughtful, evil, thoughtful temptations. When the devil
Anaweza kuleta mawazo machafu ya kuvutia kwa mawazo yako.
in your mind, he drops them. But the Bible says, although the mind is the battlefield,
Biblia inasema ikiwa kwamba akili ndiyo kaungio, ndio shamba la mapambano.
Proverbs 4:23, the Bible says, above all else, guard your heart, not your head. Guard your heart, for in it are the issues of life. It means the heart is the one to be guarding. Because the moment you receive the wrong thoughts, it will affect the wrong feelings. You end up doing the wrong doing.
Mezali 3:23 inasema, 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana umo ndimo chemchemu ya uzima.
4:23. They did not say keep your head.
Au kusema chunga akili yako.
So the way you can keep your heart, you have to meditate on the right things, not on the wrong things.
Namna ya kuchunga akili ya roho yako ni kufikiria mambo ambayo yako mazuri, hapana kufikiria mambo yako mabaya.
Because you cannot stop your head from thinking evil, but you can stop your heart from receiving the evil you have thought through meditation on God's word.
Hauwezi kuzuia akili zako kupokea mawazo mabaya, lakini unaweza kuzuia roho yako isiendelee na chamuka katika mabaya ambayo yalikuwa yanakuja.
How? How?
Namna gani?
God told Joshua,
Mungu aliambia Yoshua
chapter 1, verse 7 and 8,
1:8 na 9,
that meditate on this book of the law day and night,
tafakari ndani ya kitabu hiki cha sheria usiku na mchana,
so that you will be able to do whatever is written in it.
kusudi upate neema ya kuitimiza yale yote yanayoandikwa ndani.
So to meditate means to be obsessed.
Kutafakari inamaanisha kukulemewa na makusudi mazuri.
Unakuwa obsessed na mawazo mema.
Unapelekeshwa na mawazo mazuri.
Unakuwa preoccupied na mawazo mema na neno la Mungu.
Yeye ndio kupelekeshwa.
So the moment you meditate on God's word,
Wakati uko na tafakari sana, vile Mungu aliambia Yoshua, akamwambia matokeo,
like God told Joshua, God told him the results. That's when we be able to observe what the law says.
utaweza kupata neema ya kutimiza yale sheria inayosema huko.
So when you meditate on the word of God, you are transferring the message from the head to the heart.
Wakati uko na tafakari neno la Mungu, unaruhusu yale ambayo yanakuwa akili yako yaweze kustarehe ndani ya roho.
So you can make a choice. You stop meditating on sin, you start meditating on God's word.
Ndio maana chaguo ni lako. Wakati sasa hivi unaweza kuchagua, utaacha kutafakari juu ya maneno yasiyokuwa na maana ya bure bure, uanze kutafakari juu ya neno la Mungu, maana litakuzalia yaliyo takatifu.
And God told Joshua, the results will be that you'll be successful in everything you do.
Akamwambia, na sababu ya hiyo utafanyikiwa katika yale yote unayoyafanya.
That's the only difference. If you don't experience the transformation, it's because you don't meditate on God's word. You meditate on other things. Those are the things which are transferring your life.
Kama utashindwa kufikia mabadiliko, itakuwa ni sababu ya kwamba umekatala kutafakari neno la uzima, neno la Mungu, na umejipatia muda ya kutafakari neno lisilo wala vitu visivyokuwa na uzima wala maneno isiyokuwa na uzima ambayo yatakuwa na uwezo ya kuchakula na kukuongoza tofauti.
How can you keep yourself from sexual immorality when you're watching Magic TV, Magic One? Already they dance almost naked. So the more you feed your mind such kind of images, you end up raising up the lust within you.
Namna gani unaweza kushinda tamaa ya usharati? Kwa mfano, unapo unapata TV, Magic TV, na kule Magic TV Wanakuwa na michezo ambayo mtu anavala kama tu utupu, na wakati uko naangalia zile picha uko naziregister mkichwa yako, na ni picha ziko uchafu za unaenda pale pale kwanza kufikiria kwa zile picha za kuharibika wala pornography, na unaingiza vibaya.
One. You end up meditating on them. So never say that it is too much for me to bear, and yet you are still focusing, you are still meditating on the things you are meditating.
Usiseme kama inakushinda na wakati wewe peke ungajipatia muda ya kujisogeza na vile vitu vichafu
Instead of having gospel music, you have worldly music, secular music in your phone. And you think that God will drive you how when you have submitted yourself to the fleshly desires.
katika telefoni yako. Utapenda upate deliverance namna gani wakati msimu yako kuliko ukuwe na nyimbo za Kikristo za kukupatia inspiration ya kiroho, huko na nyimbo ambazo na vitu vyenye iko ndani vya kukusaidia katika uchafu. Utapenda Mungu akufungule namna gani?
The last message as we conclude, tunamaliza mu 2 Timothy 3, pasome kisha tuombe hayo maneno kwa maana muda wangu inaishi.
Timotheo
Wa pili hiyo, yes.
wa pili 3
3 verse 1 up to 5, you can finish it.
tunamaliza kusema hivi: lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Yes. People will be loving themselves, lovers of money,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu,
praising themselves, arrogant, with pride.
wenye kiburi,
You can settle, by the way.
wenye kutukana,
Those who abuse themselves,
wasiotii wazazi wao,
without children, without obeying their parents,
wasio na shukuru,
without thankfulness,
wasio safi,
without being clean,
wasiopenda wenzao,
without loving themselves or their neighbors,
wasiotaka kusamehe,
without wanting to forgive.
washitaki wa uongo,
Yes, the false witnesses
wasiojizuiza,
who lack self-control,
wakali,
already brutal,
wasiopenda mema,
without loving good, deceivers,
wadanganyifu, wakaidi, wicked,
Okay, wicked people,
wenye kujivuna,
those who blaspheme or those who slander,
wenye kupenda anasa kuliko Mungu,
those who want pleasure, who want to get pleasure, and that's where the devil is now targeting. Who wants pleasure rather than having love for God.
wenye mfano wa kuogopa Mungu lakini wanakana nguvu zake.
They have the image of godliness, but they deny the power of godliness. We have the image of Christianity, but we deny Christianity lifestyle.
Betele, ujiepushe nao. Amina.
So I want you to pay attention as you stand. Evaluate yourself in relation to what God has said.
Basi ujichunguze katika maisha gani uko unatembelea.
What kind of lifestyle are you moving in? Are the children, are you a child who is obeying your parents?
Uko mtoto mwenye anaheshimu wazazi wake,
Or is you have started rebelling against your parents?
wala umesimama katika mapambano na wazazi?
You are told you are the end time person.
Unaambiwa uko mtu wa siku za mwisho,
Are you having the form of godliness, but your lifestyle is not matching?
uko na picha ya uogopu ya umungu, lakini mwenendo wako uko napingana kwa matendo, na
You are being told, not I.
uko naambiwa, haiko mimi nakwambia,
I'm not the one telling you, it is God who is speaking to us.
ni Mungu iko nasema kwetu sote.
God wants the personal revival. Don't wait for the general revival. He wants your personal revival because Christ will take you as an individual, the church without spots or wrinkles.
Mungu anataka uamsho wa kila sote kwa jumla, achukue kanisa lake isipokuwa na doa. Haleluya.
Therefore, concerning the message about the couples, be praying for your relationship. Even the youth, pray for your youthhood so that the devil will not devour you before even in the marriages. Because I've seen many people not wanting to marry. They want to live fornication life. They even dodge. They get pregnant, they run away. Then I ask myself, now how will I ulipokeaka ujumbe ya peta za mingi, si ndio? Sasa unapenda sasa shetani anapenda aziswape na tena ni za watu hapo.
Ndio.
Sasa napenda pale upaongee vizuri kwa maana mimi namaliza pale. I'm done. There are many rings, wedding rings, which we are supposed to experience.
Haleluya.
Mutuleke tulie chimere mbaga. Tumara getwara wewo.
Wengine vijana hawapendi kujipanga kwamba wanaweza kuoa, lakini wanakuwa na utayari wa kuishi maisha isiyokuwa ya utukufu ya Bwana, na wakati wanaingia katika shida ya nani ya uharibifu, Wala matendo ya usherati, na wanakimbia hivi na vile kukimbia.
Apostle Paul said, if you look at a woman and you lust for her,
Mtume Paulo akasema, ukiangalia mwanamke wa kumtazama kwa kumtamani,
and she's not booked,
na hakuna mtu ambaye amemchukua kama mchumba,
dated yet, instead of burning with your sexual immorality,
kuliko kuwaka na tamaa,
instead of burning with lust, marry her.
utajipanga wewe kwa kumuoa kuliko kuwaka tamaa, utakuwa ufanye dhambi.
You not have sinned. But if you want to enjoy her before you marry her,
Ukipenda kumwonja mbele ya kuoa,
you are already sinning and you are in fornication. You may end up even dying and even lose heaven.
utakuwa umeingia katika upotevu na unaweza kufa hata na bila kupata neema ya uzima.
If you have an agreement with an opposite sex, don't just take girlfriend as a girlfriend. Unless you want to marry her, present her to the pastor. We can even support, but don't do the nonsense because of bringing a curse to the church and you end up running away from the church. They think that we are false, and yet we are rebuking the nonsense.
Ile ujumbe iko hivi. Nasema kila siku mukiroho hakuna copinage. Haleluya.
Amen.
Mukiroho hakuna copinage.
In the spiritual there is no copy.
Mukiroho muko fiançailles.
There is what we call fiancé.
Haleluya.
Amen.
Oh, kope kope kope, hakuna copinage. Mimi nasema kila siku hakuna copinage mukiroho.
There is no swapping.
Mukiroho muko tu fiançailles. Na kama uyakuwa tayari, achana na vitu vya mcopinage, kope kope.
In the so if you're not ready, abstain yourself from this copina, copina, boy and girl relationship.
Njoo ujumbe mbetele hivi.
Didier doesn't have a girlfriend because I haven't got the one to marry. So I cannot, and if I date, I have to present her. Even to the parents, I have to know. Why should I do the nonsense?
Siwezi kujiweka utayari nikamate kamate huku nisema kama niko copinage, hakuna.
And yet there are many ladies outside there who are already interested in me, but I don't give them room because I don't want to enjoy them. And yet there is the one whom God has prepared for me.
Wengine wanakuwa kule nje wananijea kwa njia zote, na mimi siko na utayari kwao, maana kuna yule ambaye Mungu ameniandalia. Mwana wakati unapofika mtaiona na mtashangilia, sema amen.
So you are like an aeroplane which have gone. Make sure that you go until you balance the movement.
Utaondoka wakati umekuwa tayari na kukamata hatua zote zimefaa kukusaidia.
Be like an aeroplane which has taken flight and start balancing in the air.
Usiwe kama vile ndege avyo yenye imeondoka na imeanza kustawi.
In this balance, you have to watch and pray.
Unapaka katika mlengo, inapaswa kuwa makini kuomba na kuuliza.
Because if I don't watch and pray, gravity will pull me down.
Kama uko makini utateremka chini.
So if you are in the process of moving up, continue moving up, never give up.
Kama uko unapanda, uendelee na panda, usitoke.
What matters is to reach the level you will maintain.
Ufikie kwa kiwango yenye utakuwa umestawi.
So the grace I was given, I'm willing to rebuke my fellows as well as those who are older than me. That's the grace. Because I've journeyed the certain level. That's why even kwa madhabahu nao nathaminiwa nao. Ni neema. Usiwaze tu Didier tu wanamthamini hivyo. Na unapaswa kuwa na maisha ya ushuhuda ili uishi maisha Mungu atakuwa anajivunia ndani mwako.
Kama naweza kemea wenzetu wa vijana na wengine wakubwa wenye hawajikamate mzuri, ni juu nimetembea safari ambayo niko najilinda na nimepitia vile vitu, ndio maana naweza kemea.
It is the grace of God which is helping me because I desire the grace to operate through me.
Neema ya Mungu ndio inanikamata juu na mimi naikubali na kuiamini.
If I say it is my strength, I will be having pride and God will resist me, will allow my falling.
Nikisema sasa ni nguvu zangu, itakuwa kiburi na Mungu ataniacha nijaribiwe. Haiko nguvu zangu.
God will allow me to fall.
Mungu ataruhusu nianguke.
If I think that it is my power,
Nikiwaza kama ni nguvu zangu.
that's why I speak to you as somebody who can also fall like you.
Ndio niko nawaambia sasa, mtu mwingine mwenye anaweza anguka sawa na nyinyi.
So watch and pray so that you not fall. That's how Jesus said, not I.
Mkuwe makini ili kwamba msianguke katika jina la Yesu.
May God bless you.
Mungu awabariki. Shangilia Bwana.